Karibuni wapendwa wasikilizaji, popote pale mnapoendelea kusikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya Imani Mcimbwa ambaye nimekuja kwenu kuwapatia mafundisho kuanzia siku ya leo kuhusiana na maandiko yaliyofichika, yaani ni ufunuo wa maandiko. Ndicho kipindi ambacho tumeanza kukianza kuanzia siku ya leo, na lengo zaidi sana ni kwa ajili ya kuamsha, ni kwa ajili ya uamsho. Hichi ndio kitu ambacho muhimu zaidi sana katika haya mafundisho ambayo nitaenda kuyaanza kwa siku ya leo. Na pointi ya kwanza ambayo tutaenda kuyaongelea kwa siku ya leo inakuja na kama jinsi unavyoiona kwenye tema yetu ni kwamba ni kuhusiana na kitambaa cha mwanamke. Lakini kabla sijaingia kwenye mada yenyewe ya siku ya leo, acha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana yeye ni mkuu. Kwa sababu wapendwa, huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunayemuomba hatumjui jinsi alivyo, kwa sababu tunamchukulia kama vile mwanadamu, tunamchukulia kama mtu, lakini Mungu si mtu, Mungu si binadamu. Mungu hawezi kuwa mwanadamu na hatobadilika, kwa sababu Mungu ni Mungu na hawezi kuwa mwanadamu. Na kutokana na hilo, ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 2 inasema, si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ikiwa nafsi ya mtu itakosa maarifa, haitakuwa vizuri, maana neno la Mungu hautalijua. Na hiyo hiyo Mithali tena ya 25 mstari wake wa 2 inatueleza hivyo hivyo kwamba utukufu wa Mungu ni kuficha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mfalme tunamchukulia kama vile wewe unayesikiliza kipindi hichi, ni kuchunguza. Kuchunguza sio kusikia tu, lakini unachunguza pia yale ambayo yanaelezwa. Na katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa 3 nasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu tena magumu usiyoyajua. Huyo anayesema hivyo ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, katika siku ya leo Mwenyezi Mungu huyu ambaye amenipatia nguvu ya kuanza mafundisho haya kwa siku ya leo ni Mwenyezi Mungu ambaye anaishi tofauti na namna sisi wanadamu tunavyofikiria gisi alivyo. Maana tunapochunguza gisi tunavyoongelea Mwenyezi Mungu wetu ni kama vile tunamshusha, kama vile hana heshima, ni kama vile Mungu ambaye analala, Mungu anayeamka, Mungu anayesema kwamba kwa nini hausikii, Mungu ana masikio. Kwa hiyo hatumjui Mungu vizuri. Kwa hiyo kupitia vipindi hivi tutaenda kufungua mambo mengi sana ambayo watu wengi walikuwa bado hawajawahi kuyasikiliza. Na kuhusu mada ya siku ya leo ni kwamba wapendwa wasikilizaji, kama jinsi nilivyokuambia kwenye Yeremia 33:3 kwamba kuna mambo msiyoyajua, na kati ya mambo ambayo msiyoyajua ni kuhusiana na kitambaa. Kitambaa cha mwanamke ni mada ambayo inasumbua watu kwa siku ya leo, na sio leo tu, kuanzia awali. Na ujue kwamba haya mafundisho, kwa sababu walimu wamesha kuwa wengi. Walimu wamesha kuwa wengi. Watu hawaelewi tena, na watu hawajui wamsikilize nani, watu hawajui wamkubali nani, watu hawajui nani anayeongea ukweli. Maana kila mtu analeta Biblia na anasema kwamba yeye anatumwa na Mwenyezi Mungu, kama jinsi inavyoanza. Wengine watasema kwamba ndivyo kila mtu anavyosema, lakini kupitia maandiko matakatifu mnaweza mkagundua, na nyinyi ambao mnasema kwamba mnaye Roho Mtakatifu atawaongoza ili kuwaonyesha kweli kweli, ili haya ninayoyaongea ni ya ukweli, haya si ya ukweli. Na mafundisho yangu mpendwa unayesikiliza yanapatikana katika Wathesalonike wa 3 mstari wa 2, sura ya 2 mstari wa 3. Yaani Wathesaloniki wa kwanza mstari wa 2, sura ya pili, samahani, sura ya 2 mstari wa 3, ambaye inasema, jambo tunalosisitiza kwenu si jambo linaloegemea kwenye uongo au nia mbaya, wala hatupendi kumdanganya mtu yeyote. Ndivyo ninavyopenda kueleza zaidi sana wapendwa, kwamba mafundisho haya hayaegemei kwenye uongo. Kwenye tafsiri nyingine nasema kwa maana mafundisho yetu hayaegemei kwenye uongo, wala kwenye uchafu, wala kwenye ila. Haya ndiyo mafundisho yangu ambayo nayoyatoa, hayana uongo wowote ndani yake, na mtaenda kuchunguza pamoja na mimi katika maandiko kuanzia kipindi hiki cha kwanza.
Na Kristo ambaye ni Kristo wa kweli, maana ninaposema kwamba Kristo wa kweli ina maana kwamba kuna Kristo wengine ambao ni Kristo wa uongo. Kristo wa kweli anasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 11 kwamba tulijualo sisi twalinena, na lile tuliloliona tunalishuhudia. Na kuhusiana na kitambaa cha mwanamke, mpendwa msikilizaji, watu wengi na katika mafundisho mengi watu wanasema kwamba hayo ni mafundisho ambayo Paulo aliyoyaleta katika huu ulimwengu, kwamba Paulo alikurupuka tu kwa mawazo yake na kuona kwamba inafaa mwanamke awe na kitambaa kichwani. Na baadhi wengine wanasema kwamba tena huyo huyo Paulo anasema kwamba nywele za mwanamke zinachukua nafasi ya kitambaa. Kwa hiyo ni kama vile watu wanaendelea kutokuelewa kwelikweli ni nini maoni aidha mafundisho ya Paulo kuhusiana na kitambaa cha mwanamke. Lakini kwa nguvu, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, tutaenda kufunua hayo yote kwa siku ya leo. Na naweza nikawaambia kiukweli ni kwamba haya mafundisho ya kitambaa kwamba mwanamke anastahili kusali awe na kitambaa, aidha kuhubiri awe na kitambaa, sio mafundisho ya Paulo. Kwanza, kabla Paulo mwenyewe hajazaliwa, hayo mafundisho yalikuwa tayari yameshakuwepo. Yalikuwa tayari yameshakuwepo, mpendwa wasikilizaji. Tutaenda kuyaona. Kwa hiyo ndio maana napenda kwanza tuanze kwenye mwanzo wa kila kitu. Maana Paulo amekuja ameendeleza yale ambayo yamesha nenwa na yale ambayo ameambiwa na Mwenyezi Mungu aje awaambie, aje atuambie sisi. Lakini mambo yote yameanza katika mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo nitawapatia maandiko kadhaa katika Agano la Kale ambayo hayo maandiko yana alama fulani ya kuonyesha umuhimu wa kitambaa. Na ndipo tutakaporudi hapo tunaelekea sasa kwenye agano ambalo ni jipya. Sijui kwa nini kuna agano jipya na kuna agano la kale. Tunaendelea. Haya sio mada ya siku ya leo na sio mada kwa leo. Na watuma twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 65, yani mstari wa 65 katika Kiswahili cha Kongo. Na katika mafundisho yangu wapendwa, natanguliza samahani zaidi, maana nitakuwa natumia pia maneno maneno kidogo ya Kifaransa, maana sisi ni watu ambao tumepelekwa katika hawa watu ambao wametuvamia huko, wazungu wametufundisha na lugha zao, na kuna tafsiri mbalimbali ambazo ni za Kifaransa huwa nazisoma sana, maana kuna mambo mengine ambayo yanapatikana katika tafsiri hizo ambazo hauwezi ukapata kwenye tafsiri za Kiswahili. Kwa hiyo nitakuwa nagusa kidogo kidogo na Kifaransa, lakini nitakuwa natoa tu ufafanuzi katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Mwanzo 24 mstari wa 65, hapa ni historia ambayo ni ya Abrahamu, kwa watu wengine wanasema Ibrahimu. Tunajua kwamba Abrahamu alikuwa na familia yake. Abrahamu alikuwa na mwanaye ambaye ni Isaka, na sio Isaka tu, hata Ismaili alikuwa wa kwanza, alafu Isaka, lakini hatutaongelea Ismaili, tutaongelea Isaka zaidi sana. Abrahamu alikuwa na mtumishi wake kama gisi wanavyosema katika Biblia kwamba alikuwa mtumishi. Sasa wakati alipoona kwamba muda wake umesha yoyoma, yani Abrahamu aliona kwamba ameshakuwa mtu mzima, yani labda anataka kuaga dunia. Sasa akasema kwamba kijana wangu aweza mvulana wangu Isaka tayari ameshakuwa mtu mzima, inambidi awe na mke, aoe mke ili aendeleze maisha hapo baadaye. Sasa kitu ambacho alikifanya ni kwamba alimtuma mtumishi wake aende kumtafutia mwanaye binti wa kuoa. Nyote mnajua wakati alipoenda huyo mtumishi alikutana na huyo binti, akafika nyumbani kwao. Maongezi ambayo yamepita hapo unaweza ukasoma kwenye sura 24, lakini mafundisho yetu kwa siku ya leo hayako hapo, yako sehemu hii ambapo sasa mtumishi alipotoka sasa na Rebeka ili kurudi nyumbani kwake Isaka, aidha kwake Abrahamu. Hapo ndipo mafundisho yetu yanapoendelea. Na ndiyo maana tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa 65 ambaye anasema, ni nani yule mtu? Huyu anayeuliza ni nani ni yule mtu ni Rebeka. Anauliza nani? Anauliza yule mtumishi aliyekuwa naye pamoja katika safari kuelekea kwake Isaka.
Inasema hivi: ni nani yule mtu anayetembea kule shambani anakuja kutulaki? Kuna alama ya kuuliza. Yule mtumishi akasema, ni bwana wangu. Bwana na herufi kidogo kwa sababu ni bwana wake, kwa sababu hapo awali watu walikuwa na hiyo heshima, mtu ambaye anaona kwamba kuna mtu wa tuseme mwenye mamlaka zaidi yake anamuita bwana. Ndivyo ilivyokuwa hapo awali, na labda hata wakati huu ipo, lakini sio zaidi sana kama hapo awali. Ni bwana wangu. Basi Rebeka akatwaa shela yake akajifunika uso. Akachukua shela akajifunika uso. Na naweza nikakwambia shela ni nini? Shela ni kitambaa. Kwa wale watu ambao wanaweza kuwa na wasiwasi kuhusiana na shela, labda sio kitambaa, ni kitambaa, ni mtandio wa kichwani ambao unaweza ukazungua, unaweza ukaweza hata, unaweza ukaweka hata hivi, hakuna shida. Kwa wale ambao wana mashaka kuhusiana na shela, tunaweza tukaona tena kwenye tafsiri ya Ulimwengu Mpya, yani kitabu cha Mashahidi wa Yehova, Ulimwengu Mpya. Na sijui ulimwengu wa zamani uko wapi, lakini wanasema Ulimwengu Mpya ambao unasema hivi hivyo hiyo Mwanzo 24:65 kwamba kisha akamwambia yule mtumishi, yule mwanaume anayetembea pale shambani kuja kutupokea ni nani? Naye mtumishi akasema, ni bwana wangu. Naye Rebeka akachukua kitambaa cha kichwani akajifunika. Rebeka alichukua kitambaa cha kichwani akajifunika. Swali ambalo liko hapo, kwa nini Rebeka achukue kitambaa na ajiweke, ajifunike kichwani? Hiyo ni moja kati ya ishara za kitambaa, umuhimu wa kitambaa. Kitu ambacho Rebeka alikielewa na kitu ambacho kilimsukuma avae kitambaa, kwa sababu hata kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 5 inatuambia hivi: naye mwanamke akisali au kutangaza ujumbe wa Mungu bila kufunika kichwa chake, anamdharau mumewe. Anayefanya hivyo ni sawasawa tu na mwanamke aliyenyoa kichwa chake. Hapo unasema kwamba mwanamke anayesali au kutangaza ujumbe wa Mungu. Kutangaza ujumbe wa Mungu hapa sio tafsiri nzuri. Maana hapa ni kutabiri. Kwa sababu tukisema mwanamke kutangaza ujumbe wa Mungu ni mada nyingine. Lakini katika tafsiri zingine na ukweli ambao upo ni kwamba mwanamke anayesali, mwanamke anayetabiri, kwa sababu kuna tofauti kati ya kutabiri na kuhubiri, aweza kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Rebeka naye anajua kila kitu. Ijapokuwa tunaweza kusema kwamba ni Wakorintho, ni Agano Jipya. Sasa ikiwa ni hivyo, Rebeka alijua hayo mafundisho sehemu gani? Mafundisho haya yapo tangu awali. Yapo, yanajulikana. Na hiyo alama Rebeka alifahamu. Na ndio maana alitambua kwamba anapokaribia yule mwanaume ambaye ni Isaka, ambaye ni mume wake wa baadaye, aidha wa muda ule ambao amefika pale, aliona kwamba mimi nitaenda kuongea naye. Na ikiwa nitaenda kuongea naye, ni muhimu mimi binafsi kwanza nifanye nini? Nifunge kichwa changu. Mtaniuliza kwamba sasa kuna uhusiano gani wa Rebeka kujifunga kichwa, maana anataka kuongea na bwanaye aidha mume wake, na kusali kumwomba Mwenyezi Mungu. Tutafika hapo baadaye. Bali ningali nawaonyesha tu namna gani maandiko haya za mafundisho sio kwamba ni mafundisho ya siku hizi, ni mafundisho tangu awali, kabla Paulo hajakuwepo, kabla Paulo hajazaliwa, mafundisho kama hayo yalikuwa tayari yamesha kuwepo. Na wapeleka tena kwenye ishara nyingine ya kitambaa katika hiyo hiyo agano ambayo inaitwa Agano la Kale, katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 5 mstari wa 18. Hesabu 5:18 inasema hivi: kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke. Unaweza ukaendelea.
Hii ni historia kidogo ambayo kulikuwa mwanamke ambaye alishikwa katika kitendo cha uzinifu. Na wakati aliposhikwa katika kitendo hicho cha uzinifu, ilimbidi apelekwe kwenye makuhani. Maana makuhani ni walikuwa na wapo waangalizi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Wenyewe ndio wamepewa ile amri ya kuhubiri, ya kufanya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda. Japokuwa wakati huu kila mtu anaamka na kuanza bila kujua kweli kweli ikiwa yeye ni kuhani au sio kuhani, mambo kama haya yanaendelea. Lakini huyu mwanamke alishikwa katika hicho kitendo. Na maandiko yanasema kwamba ikiwa kuna mwanamke ambaye ameshikwa katika kitendo fulani ambacho kimetokea na inatakiwa apelekwe mbele za Bwana. Tunaposema kwamba kupelekwa mbele za Bwana, sio kwamba Mungu yuko hapa, mwanamke hapa, makuhani hapa, hapana. Yaani nimekuambia kwamba makuhani ndio waangalizi, ni kama vile waangalizi. Wakati unapoomba Mwenyezi Mungu ni kama vile uwepo wa Mungu upo. Hivyo ndivyo tunachukulia kwa namna hiyo ambayo huyu mwanamke alivyopelekwa kwenye makuhani. Sasa kitu kilitendeka ni hiki. Baada ya kupelekwa makuhani, aidha kuhani alichukua kitambaa cha yule mwanamke ambaye alikuwa tayari ameshafunika akakitoa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke yeyote yule ambaye ana hatia na yuko mbele za Bwana hawezi kufunika kwa sababu yuko katika hatia. Yaani kitendo cha kutoa kitambaa na kuwa mbele za Bwana ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba wewe kama vile mwanamke, wewe kama vile mama uko katika hatia, kwa sababu hairuhusiwi na sivyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama tunaelewa polepole, wapendwa wasikilizaji, kwa nini. Na ndio maana kitabu cha Wakorintho huyo huyo wa kwanza mstari wa 11, sura ya 11 sumbua sumbua. Sura ya 11 mstari wa 10 inasema hivi: ndio maana mwanamke hufunika kichwa chake iwe ishara ya mamlaka yaliyo juu yake, na pia kwa sababu ya malaika. Narudilia tena Hesabu 5:18. Kisha kuhani asamani, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 10 nasema, ndiyo maana mwanamke hufunika kichwa chake iwe ishara ya mamlaka yaliyo juu yake, na pia kwa sababu ya malaika. Katika tafsiri ya Kifaransa inasema, c'est pourquoi, virgule, à cause des anges, virgule, la femme doit avoir la tête couverte. Wanakuambia kwa ajili ya malaika, kwa sababu ya malaika, mwanamke anastahili hafunike kichwa. Sasa kwa nini kwa ajili ya malaika mwanamke afunike kichwa? Na wakati gani huu ambao mwanamke anastahili kufunika kichwa na malaika wao anakuja wakati gani? Ili kupata jibu kwa swali hili tunaenda kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake ya 9 mstari wa 4 hadi 6, ambaye anasoma haraka wapendwa. Ezekieli 9 4 hadi 6 inasema hivi. Tungali kwenye Agano la Kale, japokuwa tunaingia kidogo na Agano Jipya ili kuwapatia wazi umuhimu wa kitambaa. Akamwambia, nitawaambia ni kitu gani ambacho kinatendeka. Akamwambia, pita katikati ya mji wa Yerusalemu, ukatie alama kwenye vipaji vya nyuso za watu wanaohuzunika na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayotendeka katika mji huu. Kisha akamwambia wale wengine, mimi nikiwa nasikia, piteni mjini mkimfuata, mkaue watu, msimwachie yeyote wala msiwe na huruma. Waueni wazee papo hapo, wavulana kwa wasichana, watoto na wanawake, lakini kila mmoja mwenye alama msimguse. Anzeni katika maskani yangu. Basi wakaanza na wazee waliokuwa mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Maandiko haya yanapenda kusema kitu gani? Kwa wale ambao wanasoma bila kuelewa, ni kwamba hapa kuna kundi mbili za malaika wa Mwenyezi Mungu. Kundi la kwanza ni lile ambalo Mwenyezi Mungu anawatuma kwamba nendeni mkaweke alama, kwa sababu kuna vitendo ambavyo vinatendeka katika ulimwengu. Na wakati vitendo vihovu vinapoendelea katika ulimwengu huu, wale watu ambao watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao wanaogopa Mungu usiku na mchana wanahuzunika.
Sio kuhuzunika ili watende dhambi, lakini wanajihisi vibaya. Mfano, tunapoangalia hali ya hawa mashoga, wanaume kwa wanaume wanaanza kuoana, wanawake kwa wanawake wanabebana hivyo hivyo. Wale watu ambao ni watu wa Mungu, kama mimi, kama wewe unasikiliza, ni kitendo ambacho kinakuumiza. Ni kitendo ambacho kwako unasema kwamba haiwezekani, kwa nini iwe hivi? Sasa ndivyo ilivyo hata wakati huu ambapo tunasoma katika Ezekieli, malaika, kuna kundi la malaika. Kwa sababu Mungu anaua. Wale ambao hawajui kwamba Mungu anaua, mjue kwamba Mungu anaua. Anaua namna gani? Anaweza kutuma malaika anaua. Anaweza kaua yeye mwenyewe. Yaani kila kitu, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu ameshapanga kila kitu. Yeye akiua anaua. Wale wanaosema kwamba Mungu hakwagi anaua, sijui ni shetani, hapana. Mungu ukifanya kitu tofauti anaua. Na wakati Mungu anapoua sio dhambi, kwa sababu yeye yuko juu ya amri. Sijui kama mnaelewa wapendwa. Haya mafundisho labda yatakuja wakati mwingine. Sasa kundi la kwanza linakuja linapewa jukumu la kuwaweka alama wale watu watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao wanatembea katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tayari alama zimewekwa. Kundi la pili la malaika linakuja sasa kuangamiza. Kuangamiza wakina nani? Wale ambao hawana alama yoyote ile. Wanakuja kuangamizwa na malaika, kundi la pili. Sasa kwa ajili ya malaika hao wanaokuja kuangamiza, wewe kama vile mwanamke ambaye uko mbele za uso wa Bwana, ambaye unasema kwamba uko katika kumwamini Mwenyezi Mungu, unapokutwa hauna alama hiyo ambayo ni kitambaa kichwani wakati wa Mwenyezi Mungu, wakati wa maombi, mpendwa anakuambia utauawa, utakufa. Kwa hiyo yule mwanamke anayeacha kichwa wazi wakati anaposema kwamba yeye yuko mbele ya Mwenyezi Mungu, ajue kwamba yuko katika hatia. Kwa nyinyi wanawake, madada ambao mnaenda kanisani, mnasema mnaenda makanisani huko, mko vichwa wazi, mko na maperike kichwani, sijui mameshi zenu za Brazili, zingine za Katani, zingine sijui za Huzi, za vingine. Yaani hivyo hivyo, haya yote ni mambo ambayo ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza ni kufuru namna gani? Mnapoenda huko mnasema kwamba mnaelekea kanisani. Kwanza kanisa ambalo mnaenda sio kanisa ambalo ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu hapa ulimwenguni hakuna hata kanisa inayofanya mapenzi ya Mungu. Na kanisa sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama jinsi mnavyoziona hivyo. Maana wale waliowaletea hizo kanisa sio Mungu, ni hawa wazungu tunaowaona kila wakati. Na lengo la kuleta hayo makanisa sio kama jinsi mnavyofikiria nyinyi. Ninyi mlikuwa watu wa kiroho, lakini mmeshakuwa watu wa dini. Vous étiez les hommes spirituels, mais vous êtes devenus des hommes religieux. Watu wa kidini. Sisi tumetakiwa kuwa watu wa kiroho. Ndivyo tulivyo. Lakini mambo ya kidini hayo yote yameletwa na hao wenzetu, na tayari mkiambiwa kwamba bwana hizo kanisa zimekuja kwa lengo mbaya kwa ajili ya kutuangamiza, hamkubali. Naamini na mimi pia nilikuwemo. Lakini muda huu na mimi nakwambia ndugu yangu, wewe usijua, elewa, kuanzia haya mafundisho utaenda kujua mambo mengi zaidi sana ambayo ulikuwa bado haujajua. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba mwanamke ambaye yuko hata ndani ya nyumba yake, aidha chumbani kwake, anaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, unaomba Mungu, unatakiwa kufunga kichwa. Unafunga na kitambaa kabisa vizuri, alafu unamuomba Mwenyezi Mungu. Sio jambo ambalo nitakawe, sio kwamba umeambiwa kwamba kuanzia asubuhi hadi jioni uko na kitambaa kichwani. Hapa si, haijamaanisha hivyo. Ni wakati ambapo wewe mwenyewe unaamua kwamba unaenda, niko hapa mbele za Mwenyezi Mungu, naenda kuomba kitu fulani, kwa sababu kuomba ni nini? Kuomba ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Na wakati unapoongea na Mwenyezi Mungu unatakiwa kuwepo alama, ile alama ya heshima, kama jinsi unavyoheshimu mume wako kwa ajili ya kitambaa. Sasa kwa Mungu ni zaidi ya hivyo. Lakini anakuomba ile kuongea na Mwenyezi Mungu lazima unatakiwa kuwa unafunga kichwa. Hiyo ni amri yake ambayo ametoa. Kwa hiyo hatuwezi tukaibadilisha, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nimependa kuonyesha kwanza kidogo katika Agano la Kale, ambao wanasema Agano la Kale, kwamba sio Paulo aliyeleta elimu ya kitambaa, hapana. Tumeona Rebeka, tumeona yule mwanamke ambaye alikuwa ameingia katika kitendo cha uzinifu. Mambo gani ambayo yalitendeka? Mmoja amevuliwa, mwingine alivaa baada ya kuona kwamba ataenda kuongea na bwana wake. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba kitambaa ni muhimu, na sio kwamba ni mada ambayo mchukulie kama vile ya ulegevu, sijui niseme namna gani. Wewe unayesema kwamba unapoona katika mikusanyiko mbalimbali, katika makanisa mbalimbali, mnaona wanawake wanapanda juu, wanahubiri, wanafanya vitu vingine, Nijue vichwa viko wazi na nini, wanaendelea kuhubiri na vingine. Hakuna chochote ambacho kiko ndani ya upendo wa Mwenyezi Mungu pale. Hakuna chochote. Wanaweza kusema mbona wanaendelea kuhubiri na kwanza hiyo ni mada nyingine, mambo ya kuhubiri. Nasema kwanza kichwa wazi. Hakuna. Nasema sio Paulo, ni Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu tangu awali. Na tunapomaliza hicho kitabu cha Ezekiel, twende sasa tuingie ili twende sasa kumalizia malizia. Tunapoangalia kitabu cha Wakorintho huyo huyo, kwa sababu tunafika tuko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 13 inasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 13 kwamba amueni wenyewe. Huyu ni nani? Paulo. Je, inafaa mwanamke kumwomba Mungu bila kuvaa kitu kichwani? Alama ya kuuliza. Hiyo ni swali Paulo anawauliza. Katika tafsiri ya Kifaransa Bible Segond 21 inasema, jugez en vous-même, est-il convenable pour une femme de prier Dieu sans avoir la tête couverte? Point d'interrogation. Muamue nyinyi wenyewe ikiwa inastahili, ikiwa ni vema, ikiwa ni vizuri mwanamke kumwomba Mungu bila kufunika kichwa. Hili ni swali ambalo Paulo anakuja kuwauliza nyinyi ambao mlio katika utata, nyinyi ambao mnaoruhusu wanawake kuomba Mwenyezi Mungu bila kufunika kichwa. Anakuja kuwauliza Paulo kwamba je, inafaa? Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkajaza. Lakini hata nyinyi wenyewe ndugu zangu mnapaswa tu kufikiria kwamba Paulo mwenyewe katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 5 ameanza kutuambia kwamba mwanamke anayetabiri, anayesali Mwenyezi Mungu anastahili kufunika kichwa. Ndivyo alivyoanza kwenye mstari wa 5. Kwa sababu mwanamke asiyefanya hivyo ni kama vile ni sawasawa na yule ambaye amenyolewa, na mwanamke anayenyolewa ni aibu. Kwa hiyo mwanamke ambaye amevua kichwa chake, amevua kitambaa cha kichwa, anaenda kusema kwamba yeye anaenda kusali Mwenyezi Mungu. Hakuna tofauti ya huyo mwanamke na yule ambaye amenyoa nywele zake. Na tunapoona kwamba mwanamke amenyolewa inakuwa aibu. Tumeona wengi mwanamke anaponyolewa kweli haipendezi kweli kweli. Kwa wengine wanasema kwamba wewe inapendeza, wengine haipendezi ndugu zangu. Hata sisi wenyewe tu inaonyesha tu na inaona kwamba sio vizuri. Na ndio maana nawauliza nyinyi wenyewe mnaweza mkaamua. Nyinyi wenyewe mnaweza mkaangalia ikiwa kweli kweli inapendeza. Lakini tayari yeye ameshahukumu hilo jambo. Sio kwamba yeye ndio amehukumu, kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshakataza hicho. Na ndio maana nakuuliza hivyo ikiwa kweli kweli ni vizuri. Kwa hiyo sio vizuri. Jije zangu mimi. Sasa kitu gani mafundisho ya siku ya leo? Nikisema mafundisho ya siku ya leo sio haya ambayo ninayoyatoa, bali ni mafundisho ambayo yanatolewa na hawa wanaojiita walimu, hawa wanaojiita mapasta, reverend, bishop, pasteur de pasteur, diacre, diaconesse, prophète, prophétesse. Hayo ndio majina ambayo wamejipatia. Lakini unapochunguza ndani, upendo wa Mungu haumo. Elimu ya Mungu hakuna, ni teolojia tu. Na teolojia ni nani? Ni nini? Ni mafundisho ambayo wamepewa kutoka wapi? Kutoka kwa hawa wazungu, kwamba mnatakiwa kufanya hivi, mnatakiwa kufanya hivi. Wakati Mungu mwenyewe kawaambia kwamba Roho Mtakatifu atawaongoza na atawaambia kila kitu ili mfuate mafundisho, ili mfunze neno la Mwenyezi Mungu. Na sio kila mtu ambaye amewekewa kuhubiri, hapana. Sio kila mtu ambaye amewekewa kuhubiri. Mafundisho ya watu inaegemea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 15. Hapo ndipo kabisa kila ikiwa mnaona watu katika mikusanyiko mbalimbali wanaabudu wanawake bila kufunga kichwa, mafundisho yametoka kwa hapa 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 Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15. Na ukimuuliza yeyote ambaye utamuuliza kwa nini mwanamke asali hivyo, atakupatia kitabu, andiko hili atakupatia. Lakini nitaenda kuonyesha uongo uliopo hapa na kitu ambacho hawakuelewa ni hiki. Kwa hiyo hayo mafundisho wanayatoa katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 15, ambayo inasema hivi: lakini kwa mwanamke kuwa na nywele ni heshima kwake. Kuna mkato, nywele zake ndefu amepewa ili zimfunike. Hapo tu, hapo ndipo mafundisho ya leo yanapoegemea. Unapomuuliza kila mtu, unapouliza wanaojiita wapasta, sijui wachungaji wa nini, watakwambia kwamba huyu alikuwa ni Paulo. Yalikuwa mawazo ya Paulo. Lakini nilionyesha kwamba kabla Paulo hajazaliwa, kabla Paulo hajakuwepo, mafundisho haya yalikuwepo tangu awali. Maana Rebeka aliwaonyesha mfano. Yule mwanamke ambaye aliyeshikwa katika kitendo cha uzinifu katika kitabu cha Hesabu, pia walimtoa kitambaa. Maana unapoenda mbele za Bwana unatakiwa uwe mtu ambaye unanyenyekea, uwe mtu ambaye una alama ya kitambaa kichwani, uwe nayo, maana ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya Kristo. Hivi ndivyo mwanamke anastahili kuwepo. Yaani uwe hivyo kama vile mwanamke katika mambo ya maombi. Sasa kila mtu ambaye anafundisha kwamba mwanamke anastahili, anaweza tu akaabudu Mwenyezi Mungu bila hata kitambaa, ukimuuliza imeandikwa wapi, atakwambia hapa hapa kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15. Tafsiri nyingine ya Ulimwengu Mpya, Wakorintho wa kwanza 11:15 nasema hivi: lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni utukufu kwake? Alama ya kuuliza. Kuna jambo fulani ambalo nitawaambia ndugu zangu. Wanaposema hapa, wanapouliza hapa, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni utukufu kwake, alama ya kuuliza. Je, inajulikana ni utukufu, si ndivyo? Utukufu wake ni kwake, ni utukufu, ni kweli, inaandikwa. Wanaendelea sasa namna gani? Kwa sababu yeye amepewa nywele zake ziwe badala ya vazi la kichwani. Ni nini ambacho kinaendelea hapa? Ni kitu gani ambacho kimebadilishwa? Ni kitu gani ambacho watu hawakielewi hapa kinachoendelea hapa? Je, Paulo ambaye ni mtu wa Mwenyezi Mungu, Paulo ambaye alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu, je, anaweza kutuambia mambo tena kama haya? Kwa nini? Ukweli ni huu. Nyinyi nyote wachungaji ambao mnanisikiliza, wa mama, wa baba, nyote ambao mnasikiliza, na wale wanaotetea Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15 kwamba kwa sababu kuna tafsiri zingine ambazo zinasema kwamba nywele ndefu za mwanamke zimewekwa badala ya kitambaa. Yaani kitambaa kimechukua nafasi ya nywele. Wakati gani ambapo kitambaa kinaweza ikachukua nafasi ya nywele? Nywele ni nywele, ndugu zangu. Kitambaa ni kitambaa. Kila kitu ni vitu viwili tofauti. Sasa kuhusiana na Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15, ndio inasababisha watu wote waanze kubadilisha, wanawake waanze kuingia kanisani bila hata kufunga hata vitambaa. Ina maana tukikubali kwamba Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 15 kwamba ni kweli, ina maana kwamba Paulo mwenyewe amejichanganya. Na ikiwa amejichanganya, tuseme kwamba Paulo hakuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo, ni kwamba sisi wenyewe ni wale wengine ambao wanachukua mafundisho hawakuelewa vizuri. Hawakuelewa kwa nini na ni nini ambacho kimeendelea. Na ndio maana nawaambia kila wakati, ndugu zangu, msio mnasoma tu tafsiri moja. Hapana, si vema. Mwe mnasoma tafsiri za kutosha. Katika tafsiri ya Kifaransa Bible Segond 21, 1 Corinthiens 11:5, alors que c'est une gloire pour la femme d'emporter, entre parenthèses, longs cheveux, parce que la chevelure lui a été donnée pour servir de voile, point d'interrogation. Paulo alikuwa akiuliza swali. Tafsiri za Kifaransa karibu zote kuko swali, lakini tafsiri za Kiswahili hautaona alama ya kuuliza hakuna. Na Kwenye mstari, kwenye msemo fulani, wanapotoa alama ya kuuliza wanaweka kitu kingine tofauti. Yaani message yenyewe imebadilika, mafundisho yamebadilika. Na hichi ndio kitu ambacho wamefanya kwenye tafsiri za Kiswahili, walitoa alama ya kuuliza, lakini kwa kitabu cha tafsiri ya Ulimwengu Mpya wameweka alama ya kuuliza, lakini sehemu ambapo wameweka alama ya kuuliza waliweka katikati kuliko kuweka mwisho, kwa sababu wanaposema kwamba lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni utukufu kwake, alama ya kuuliza. No, c'est pas comme ça, sio hivyo. Hapana. Siri ni kwamba nyinyi wachungaji mnaofundisha kwamba wanawake wanastahili kuomba, aweza kuabudu Mwenyezi Mungu, aweza kutabiri Mwenyezi Mungu, kutabiri neno la Mungu, aweza kutabiri wakiwa bila vitambaa, kwa sababu Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15 nasema kwamba nywele zimekuwa nafasi, sijui zimekuwa nafasi, nywele ndefu za mwanamke zimekuwa nafasi ya kitambaa. Hamkuelewa vizuri, sio hivyo. Hiyo ilikuwa ni swali ambayo Paulo tena aliendelea kuuliza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu unapoangalia Paulo mwenyewe alituambia namna gani? Alituambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hicho hicho sura yake hiyo ya 11 kwenye mstari wa 5 alisema namna gani? Na mwanamke akisali au kutangaza ujumbe, hii ni kutabiri, bila kufunika kichwa chake, anamdharau mumewe. Anayefanya hivyo ni sawasawa tu na mwanamke aliyenyoa kichwa chake. Ndivyo alivyoanza kwenye mstari wa 5. Sura ni hiyo hiyo ya 11. Aliposhuka kwenye mstari wa 13 wa sura hiyo hiyo ya 11 akasema, amueni ninyi wenyewe. Je, inafaa mwanamke kumwomba Mungu bila kuvaa kitu kichwani? Akawaambia nyinyi wenyewe muamue. Lakini kwenye mstari wa 5 alishawaambia kwamba si vizuri na sio mawazo yake. Anapofika kwenye Wakorintho wa kwanza huyo huyo sura ya 11 mstari wa 15 aje kusema, lakini kwa mwanamke kuwa na nywele ni heshima kwake, nywele zake ndefu amepewa ili zimfunike. Yaani kwa tafsiri zingine kwamba zichukue nafasi ya kitambaa. Hivi atakuwa kweli anachanganyikiwa Paulo? Unaposoma Wakorintho wa kwanza sura yake yote ya 11 hiyo, utakuja kugundua kwamba ni marufuku, na sio kwamba ni kwamba amejichanganya. Sijui wengine wanasema kwamba unajua masuala ya kuvaa kitambaa aliyanena kwa sababu ya wanawake wa Korinto, sijui wanawake wana... Swala la kitambaa sio la wanawake wa Korinto, ni swala la wanawake wote, kwa sababu ni jambo ambalo limeanza tangu awali. Wakina Rebeka waliwaonyesha katika kutabiri, wanaonyesha kwa mifano namna gani ni muhimu kuvaa kitambaa. Maana wakati unapoenda kumwomba Mwenyezi Mungu unaenda kuongea, na wakati unapoongea unastahili kuficha nywele zako kama vile mwanamke, na kama vile kwa mwanaume pia ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu, kwa sababu maumbile inakataza. Na ndio maana tunasoma hata kitabu hicho hicho cha Wakorintho wa kwanza inawaonyesha kwamba maumbile yenyewe haiwafundishi kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Lakini unapoangalia hata hizi filamu zenu ambazo mmekuja kupewa, ambazo Kristo wenu ni mzungu, wanaonyesha kwamba ana nywele ndefu. Mafundisho na maandiko yanasema kwamba ni aibu. Sasa ikiwa ni aibu, kwa nini Kristo, ijapokuwa ni filamu ya ni movie wanaonyesha, kwa nini wasionyeshe ukweli uliopo? Tuonyeshe, kwa sababu kitu ambacho nakiona, mpendwa msikilizaji, kinaingia directly, inaingia ndani kwa ndani na unashika. Maana kuna wengine ambao wanajiita Wakristo, wanapoendelea kuomba wanamuona huyu mzungu tu. Ni kweli, tuseme ukweli ndugu zangu, mnamuona ni mzungu tu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mmeenda kuona picha, filamu. Sasa wakati mnapoambiwa kwamba Kristo hakukuwa hivyo, hawezi kuwa na nywele ndefu, hapana. Maana maandiko yanasema hata maumbile yenyewe haiwafundishi kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Kristo au na kitu ambacho ni aibu kwake, huyu atakuwa Kristo wa namna gani? Huyu atakuwa Kristo wa wapi? Point d'interrogation. Hizo ndio swali mnatakiwa kujiuliza wapendwa. Sio kwamba nafoka, hapana. Napenda kuonyesha ukweli wa mambo ambayo upo. Kwa hiyo hapa Paulo alisisitiza kusema kwamba si vema, si vizuri mwanamke kuabudu Mwenyezi Mungu, mwanamke kutabiri neno. Kutabiri, ninaposema kutabiri neno ni maneno ambayo anapewa na Mwenyezi Mungu ili kuambia watu wengine. Kutabiri bila kufunika kichwa haistahili, sio vizuri. Na kwa kwenda kumalizia, tunaangalia kitabu cha Wakorintho huyo huyo wa kwanza sura yake ya 11, tunashuka sasa mstari wa 16 ambao unasema, kama mtu anataka kuleta ubishi juu ya jambo hili. Jambo gani? Ni hili ninalowaambia kwamba mwanamke kuhubiri, sio kuhubiri. Kuhubiri ni mada nyingine. Mwanamke kuhubiri ni mada nyingine. Mwanamke kuomba Mungu, kuabudu Mungu, kutabiri kichwa wazi. Maandiko yanasema hivi, kama mtu anataka kuleta ubishi juu ya haya mambo ambayo nimeyataja, basi na ajue kwamba sisi hatuna desturi nyingine, wala makanisa ya Mungu hayana desturi nyingine. Desturi gani? Ya mwanamke kusali bila kitambaa? Hakuna. Ndivyo ilivyo. Hatuna ubishi. Hatuko hapa kwa ajili ya chuki. Hatuko hapa kwa ajili ya kwenda kusema kwamba ni nini. Tuko katika neno la Mungu. Tunapenda kusema na tunapenda kuongea yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Sio kwa sababu na mawazo yako ya kupenda kupata washirika wengi, aidha washiriki wengi katika kanisa lako, katika dini yako, ili sasa waanze kuambia sijui wanawake, njooni tu, Mungu ataona, Mungu ataangalia, Mungu angalie mavazi, Mungu angalie kama wewe umeweka kitambaa, Mungu anaangalia roho yako. Hayo ni mafundisho ya namna gani? Na ndivyo wengine wanasema. Unajua unaweza ukavaa hivi, Mungu hana huko, Mungu angalie mavazi yako, hata yeye anaangalia tu ni roho yako tu. Wakati tumeambiwa kwamba mwili ni hekalu, hekalu la Roho Mtakatifu, na uwepo wa Roho Mtakatifu ukiwa ndani yako, ujue kwamba ni Mungu ndiye aliye ndani yako. Hekalu sio hayo, hizo dini zenu mnazoenda kuzingia kila siku Jumamosi na Jumapili. Hapana, mlielewa vibaya. Hawa jamaa ambao tunaita wazungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia rehema ya kuja huku kwao. Unapomuuliza kila mtu ambaye anakuja huko, muulize utupatie utofauti kati ya namna sisi watu weusi tunavyoabudu Mwenyezi Mungu na wenyewe wazungu ambao wameleta huo Mungu. Utofauti uko wapi? Uko namna gani? Ukoje? Kila mtu anaweza kukwambia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hapa kuna yani wokovu, kuna tofauti njia hata mbili hata tatu. Wokovu ya wazungu ni tofauti na wokovu ya sisi watu weusi. Yeye anawaambia ni kweli, kila mtu anayeshuhudia mambo kama hayo huku tulipo anaweza akasema hivi ninavyokuambia. Lakini nitawaambia kitu gani ambacho kinasababisha utofauti kati yetu sisi na hao wazungu ambao wamekuja na hizo Biblia. Wanasema kwamba wao ndio wanajua Mwenyezi Mungu, wao ndio wanajua mafundisho ya Mungu. Sasa kwa nini kuna tofauti mkubwa? Na inaonekana kwamba sisi watu weusi tuko kiroho zaidi, lakini wenzetu wako zaidi sana kimwili. Kuna nini ambacho kilitendeka? Swali hizo ni muhimu sana kujiuliza. Na Paulo anamalizia kusema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 37 kwamba kama mtu yeyote anadhani kwamba yeye ni mjumbe wa Mungu. Kiwa wewe ndugu yangu unayesikiliza, unalijua na unaamini kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mjumbe ambaye umetumwa na Mwenyezi Mungu, au kwamba anacho kipaji cha Roho, na ajue kwamba, na ajue wewe unasikiliza, na ujue kwamba haya ninayowaandikia, anayesema ni Paulo, haya ninayowaandikia ninyi ni amri ya Bwana. Yeah, ni amri ya Bwana. Nikupenda kusema nini? Nikupenda kuonyesha kwamba jinsi tulivyoanza kusoma kuanzia hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 11 hadi muda huu tumefika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Haya yote ambayo tumesoma msichukulie kwamba ni yake yeye Paulo, hapana, bali ni amri kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba oh, sijui ni mafundisho ya Paulo, oh, Paulo ndiye alifikiria hivi kichwani mwake akasema kwamba wanawake lazima wawe wanavaa sijui vitambaa na vingine, hayo anakuambia kwamba sio yeye. Kwa sababu Paulo ni tofauti. Unajua wachungaji wengi wanamchukia Paulo. Kuna wengine wanasema oh, Paulo anazalilisha wanawake, sijui alikuwa wapendi, sijui kipindi cha zamani ndio hivyo ilivyokuwa, sasa tumeshakuwa katika agano. Sasa yeye Paulo ni wa agano gani kuhusiana na hizi agano zenu ambazo mko nazo, agano la kwanza na la pili, haya agano la zamani na la sasa. Haya mambo ambayo Paulo ameyasema sio mambo yake, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, sio yeye. Ndivyo anavyosema. Wapendwa, napenda kusema hivi, kumalizia hivi. Mama, kaka, dada, baba, nyinyi wote ambao wanafundisha mafundisho kwamba mwanamke anastahili kuabudu Mungu, kutabiri akiwa na kitambaa, na nyote ambao mnapinga hayo, napenda kuambia hivi: nyinyi mnaoruhusu wanawake kuingia ndani ya makanisa zenu ambao mnaita ni makanisa, bali ni abomination. Abomination ni kufuru. Vinavyotendeka humo hamwezi mkatambua. Ninyi mnaokubali kwamba wanawake wanastahili kuabudu Mwenyezi Mungu bila kufunga kitambaa, mmeshaambiwa sio vizuri. Msiwadanganye wamama kwa sababu ya kuwapata. Hapana, semeni ukweli. Sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu kufanya hivyo jinsi mnavyofanya. Wapendwa ndugu zangu, tuko sehemu gani? Na wewe dada, mama ambaye labda umesema kwa nini nimesikiliza hii video, tayari umeshasikia. Na ujue kwamba labda haukuwa mpango wako, lakini Mwenyezi Mungu labda amependa wewe uende usikilize. Haitakuchukua muda. Wakati unapoingia ndani chumbani kwako, unaenda kuabudu, unafunga kitambaa, unaomba Mwenyezi Mungu, unamaliza, unatoa. Haitakuchukua muda. Fanya hivyo, ni jambo la muhimu sana. Na ndio maana wengi wanajiuliza, mbona maombi naomba lakini hakuna chochote. Angalia wanawake katika miaka ya 1960, 50, 70, wanawake hao kama muda huu mimi ninavyosema, wakina mama yangu, mamangu, aza mama wa wengine ambao wana umri kama huu nilio nao, wanaweza wakashuhudia mambo kama haya. Wanawake wote wanapoenda hizi kanisa ambao wanaenda, walikuwa wakifanya nini? Wanafunga tu vitambaa hata muda huu. Sasa jiulize, hiyo desturi imetoka wapi? Ilikuwa wapi? Wanakwaya tangia nyumbani, hakuna mwanakwaya ambaye alikuwa akiingia katika kwaya sijui kichwa kiko wazi na vingine. Jiulize, hiyo desturi ilitoka wapi? Lakini wakati huu mambo yanaanza kubadilika. Je, neno la Mungu linabadilika? Neno la Mungu liko pale pale, lakini sisi wanadamu ndio tunaobadilika. Lakini neno la Mungu liko pale pale jamani. Kwa nini tunapenda kufanya mambo ambayo yako tofauti na maandiko? Na wakati mtu anapokuja na yale ya kupenda kurekebisha na kuonyesha kwamba mapenzi ya Mungu ni haya, mnaanza kumtusi. Na kusema wewe unaenda huko na wewe unapenda kujiona hizo, labda wewe ndio unajua zaidi sana. Hapana, tuseme ukweli. Ikiwa tunaenda katika ukweli, tuwe na kweli na iwe kweli, ili kila mtu apate kuelewa kweli yuko wapi. Wakusikia wamesikia. Hii nashukuru. Katika mafundisho haya ambayo nitaendelea kuyaleta, tutaenda kuongelea mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamefichwa sana. Kwa sababu hatuko tena katika kile kipindi cha semeni amena, amena, haleluya, haleluya. Haujui haleluya maana yake nini? Haujui amena maana yake nini? Kwa sababu wazungu wamekuja kutufundisha tuseme amen, amen. Kwa sababu wamekuja kutufundisha tuseme haleluya, haleluya. Bila hata kufikiria, muda huu umekwisha. Ni muda wa kuamka. Muda wa uamsho ndio huu. Mafundisho, haya tuseme maandiko ambayo yalikuwa yamefichwa yatafichuliwa. Ndio muda huu. Ni muda kila mtu kufunga, yani kujifunga mkanda viunoni ili tusonge mbele. Hakuna kurudi nyuma wala kwenda kulia wala kushoto. Sisi tunaendelea mbele ili kutabiri, ili kuhubiri, ili kusema lile neno ambalo Mwenyezi Mungu aweza Kristo amesema katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Luka 24, 21, ya kutangaza habari njema ili Kristo aje. Angalieni hali ambayo ipo kwa muda huu. Maandiko yote yamebadilishwa. Kristo, wamoja alikuwa mzungu, wengine alikuwa mweusi, na wengine rangi haiko muhimu.
Sasa kwa nini mnaangalia filamu ambazo Kristo wao anaweka ni mzungu? Mafundisho haya maandiko ambayo yanapatikana katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni maandiko yametoka wapi? Sasa kwa nini wazungu wanatufundisha mambo ambayo wenyewe hawayatendi? Jiulize, ni nini? Ni kitu gani ambacho kimeendelea? Taifa la wana wa Israeli, oh, liko pale Palestina vingine. Hakuna. Taifa la Mungu liko wapi? Ni wa kina nani? Wewe unanisikiliza, unajua wewe ni nani? Unatakiwa kwanza kujijua wewe ni nani. Kwa hiyo kuna mambo mengi wapendwa ambayo tutaenda kuyaongea. Sijui shamba la Edeni, wengine wanasema liko Iran, wengine Iraq, sijui safina ya Nuhu ilikuja kuegea sijui kwenye mlima wa Ararati ambao uko Uturuki. Mambo ni mengi. Tutaenda kuongea mambo mengi. Kwa hiyo nawapatia muda kwanza wa kutafakari. Mnaweza kuhukumu mafundisho haya. Wale ambao wamesikiliza wamesikiliza, na mambo mengine ni mengi ambayo yatakuja hapo baadaye. Naamini kwamba kwa wale wengine ambao wako na imani ya kulegea legea, wamoja watashindwa. Wamoja watashindwa, watasema kwamba huyu imani ametuletea vitu gani? Wengine watasema kweli kweli haya ndio mafundisho. Wengine watanitusi, haina shida. Wengine wataweka hivi alama za kukataa, za kuonyesha kwamba hawapendi, haina shida. Lakini injili itaendelea tu. Na wale ambao Mwenyezi Mungu anapenda kukokota, atawakokota, maana mimi sina huo uwezo wa kumleta mtu kwa Mungu. Hakuna. Naweza nikaongea, lakini anayeleta watu ni Mwenyezi Mungu. Na sifanyi hivi kwa ajili ya utukufu wangu, sifanyi hivi kwa ajili ya kupata kitu chochote, kwamba nipate pesa, aidha nijionyeshe kwenye mitandao mimi ndio imani napenda. Hakuna. Ni kwa ajili ya kuleta ule uamsho katika ndugu zangu. Na ndugu zangu ni wakina nani? Ni nyinyi mnayenisikiliza. Ninyi ndio ndugu zangu. Historia ya mwanadamu imebadilishwa. Hivi vyote ambavyo nasoma shuleni ni uongo mtupu. Uongo mtupu ndugu zangu. Historia imebadilishwa sana. Wazungu wamefanya kazi kweli. Hadi mtu mweusi anaamini kwamba yale ambaye aliyoyapata tangu awali ndio ukweli. Na ni vigumu zaidi sana kwa watu wengine kusikiliza kwamba kuna ukweli mwingine ambao uko tofauti na huu ambao wamepewa wenyewe. Na ndio maana vita vinaingia. Na ndio maana magomvi yanaanza. Nendeni huko, wengine wanaanza kuuana kwa ajili ya dini. Mimi ni Mkatoliki, mimi ni Protestanti, mimi ni Muislamu, mimi ni Mtemwele Jehova, sijui mimi ni mneno na vingine. Mnauana kwa nini? Kwa ajili ya dini. Dini, nani kaleta dini? Na kabla dini hazijaja kulikuwepo nini? Mweusi alikuwa akiishi namna gani? Alikuwa akiishi tu kwenye miti kama vile sijui bonobo, makako, sijui namna gani? Alikuwa akifanya nini? Alikuwa hamjui Mungu? Mwenyezi Mungu awabariki.